Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Chamazi wamepoteza mbele ya wageni wa mchezo huo Azam FC. Yanga hii leo imekuwa ni timu ambayo imevunjwa historia yake ya kuwa unbeaten kunako ligi kuu soka Tanzania Bara, huku Azam kupitia Jibril Sila yeye akiwa ndiye sababu ya kukwamisha bao moja lililoendelea ama lililosalia mpaka dakika 90 zinatamatika na kipenga cha mwamuzi kinasikika. Azam FC nao wameendelea tunaweza wakasema kwamba wamechukua alama tatu mbele ya wananchi, wananchi wao wakipoteza alama tatu mbele ya Azam FC. Unaweza ukasema hakika ulikuwa ni mchezo mgumu kwelikweli pande zote mbili, lakini kubwa ni mara baada tu ya beki kitasa wa Yanga Sports Club, Young Sports Club ama Young Africa kupewa kadi nyekundu kunako kipindi cha kwanza. Ibrahim Abdullah Bacca yeye alipewa kadi nyekundu. Sasa tuambie kwenye maoni hapo chini, nadhani kadi nyekundu ndio sababu ya Yanga kufungwa ama hii leo Azam walikuwa bora zaidi kunako mchezo ambao walicheza dhidi ya Yanga?